Nikita Kharchenko alikuja Marekani kama mkimbizi kutoka Russia mwaka mmoja uliopita kutoroka mashtaka ya kisiasa. Anasema hakuwa jasiri kama kiongozi wa upinzani wa nchi hiyo Alexei Navalny, ambaye hakuwa na uoga wowote kuhusu kumkosoa Rais Vladimir Putin. Navalny alirudi Russia baada ya kisa cha kupewa sumu mwaka 2021, akawekwa gerezani na hatimaye kulipia kwa maisha yake.
Hata kama haikuwa mauaji ya kukusudia, kama walijaribu kumpa sumu hapo awali, sidhani mtu yeyote anashaka kwamba Putin alionyesha kwa vitendo vyake na nia moja kwa moja ya kumdhuru Navalny akiwa gerezani au kusababisha kifo chake moja kwa moja.
Kharchenko alikuwa mmoja wa waandamanaji wapatao 500 waliokusanyika Ijumaa usiku katika mji wa Beverly Hills katika kaunti ya Los Angeles kwa heshima na kumbukumbu ya mpinzani huyo jasiri na kutaka uchunguzi wa kifo cha Navalny ufanyike. Navalny alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 19 jela aliporipotiwa kuwa mgonjwa baada ya matembezi siku ya Ijumaa ambapo alipoteza fahamu na kufa, kulingana na mamlaka ya huduma ya magereza ya Russia. Siku moja tu kabla, Navalny alionekana akitabasamu na kutania wakati wa kufikishwa mahakamani kupitia video. Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wa hadhara wanasema wanaamini Navalny aliuawa akiwa mpinzani mkuu mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi wa rais wa nchi hiyo ambao ungempa Putin miaka mingine 6 madarakani, kulingana na mratibu wa maandamano Antonina Zelianiskia.
Walitaka kuyumbisha upinzani, kutudumaza ili tusiendelee kuchochea watu kutompigia kura Putin, ili tuvunjike moyo, ili tusiendelee kupigana, kwa sababu kwa watu wengi Alexei aliondoka pamoja na matumaini ya Russia bora.
Raia wa Russia wanaoishi katika nchi za nje waliingia mitaani katika miji mbalimbali ulimwenguni kote kufuatia habari za kifo cha Navalny. Kuna picha kutoka Belgrade, Serbia na hata mjini Washington DC ambapo takriban watu 100 walikusanyika nje ya ubalozi wa Russia.
Сегодня, конечно, очень, очень.
Leo ni siku ya kusikitisha sana kwa sababu Navalny alikuwa ishara ya upinzani, ishara ya ushujaa, ushujaa wa Kirusi. Alikuwa mtu ambaye unaweza kusema juu yake, ndiyo Warusi wanapinga na hawatii serikali.
Kifo cha Navalny kinawagusa sana Warusi wengi, anasema mshiriki wa mkutano wa hadhara wa Los Angeles Oleg Shipoviski.
Always had his sense of humor.
Siku zote alikuwa mcheshi, alikuwa akitabasamu kila wakati, hata katika nyakati ngumu. Hicho ndicho kinanitia moyo. Sijawahi kukutana na mtu katika historia ya kisasa ambaye angeweza kuishi kama yeye, roho kama hiyo, kwa maneno yake ambaye unitia moyo.
Anaongeza kwamba watakumbuka daima jinsi alivyojibu swali mwishoni mwa filamu iliyoshinda tuzo ya Oscar Navalny iliyotolewa mwaka jana. Aliulizwa itakuwaje iwapo atakufa.
Situation when I'm killed is very simple: not give up.
Navalny alisisitiza kwa watu wa Russia wasikate tamaa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.